Mimi naitwa Rodrick Mushi na hapa ni Kuringe. Tumehudhuria katika jukwaa hili la vijana linaitwa Kilimanjaro Youth Forum. Lakini hapa mbele yangu niko na mkurugenzi ambaye atajitambulisha, anahusika na moja kwa moja kuhusiana na kutafuta nafasi za masomo kwa vijana nje ya nchi. Mkuu, habari za leo?
Naam, kiongozi. Salama kabisa, habari za saizi?
Salama. Jukwaa hili naona limewakutanisha wadau mbalimbali, lakini pia mmeweza kuwapa fursa mbalimbali. Naomba tuambia ni fursa gani zinapatikana kwa vijana wa Kitanzania hususan za masomo nje ya nchi?
Kwa majina naitwa Isaac Fulgence Tarimo. Ni mkurugenzi mkuu wa Worldwide Interconnection. Ni agency ambayo imesajiliwa na kuhakikiwa na TCU, Tanzania Commission for University, na lengo letu kuu ni kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania kwenye vyuo bora nje ya nchi. Majukumu yetu yako very straightforward. Cha kwanza kabisa tunamfanyia mwanafunzi wetu counseling na consultation. Baada ya hapo mwanafunzi wetu tunamtafutia chuo bora nje ya nchi na kumfanyia direct abroad university admission. Akishapata chuo tunaangalia kama kuna any amount of scholarship available kwenye hicho chuo husika, tunahakikisha mwanafunzi wetu amepata hiyo scholarship. Tukitoka hapo, wanafunzi wetu tunawafanyia passport and visa application kwa lengo kuu la kuitumia kusafiria nje wakati wa masomo yake. Then wanafunzi wetu tunahakikisha wamepata full accommodation and traveling budget ili mwanafunzi akifanya maamuzi ya kutoka Tanzania kwenda kwenye ile nchi husika ahakikishe ana kile kiasi ambacho kinahitajika kwa ajili ya accommodation pamoja na traveling wakati anaenda kwenye hiyo nchi husika. Kitu cha mwisho tunachokifanya na tunakifanya kila siku ni full time support. Wanafunzi wetu kuanzia wameanza process nzima ya admission mpaka wanafanya graduation, tunakuwa na wanafunzi wetu hatua kwa hatua. Hizo ndo tunasema ni majukumu makuu ambayo tunafanya pale Worldwide Interconnection. Na kitu cha tofauti kidogo, samahani nikukatishe, hizi huduma kwa sasa hivi zinatolewa bure kabisa isipokuwa zile za full funded scholarship application, ila zile za self funded na partial scholarship tunafanya bure kabisa kwa wanafunzi wetu.
Bana, kwanza nikupongeze kwa wazo hili kwa sababu miaka ya nyuma wakati tunasoma kuna vijana wengi sana walikuwa wanapenda kusoma nje ya nchi lakini hawakuwa wajui waanzie wapi, lakini kuna wengine pia walipigwa. Ni kwa nini labda ulianzisha hili wazo, lakini pia kuna manufaa gani kwa kijana wa Kitanzania kusoma nje ya Tanzania?
Mimi ninaamini kwenye taarifa. Kwa Tanzania watu wengi tunakosa taarifa sahihi na Worldwide Interconnection ndio suluhisho kabisa, kwa sababu agency yetu imesajiliwa na kuhakikiwa na TCU. Vyuo vyetu wote tunapeleka wanafunzi vinafahamika na TCU, na kabla ya hapo waga tunafanya NOC, ni non objection certificate kwa TCU ahakikishe kwanza kile chuo, baada ya hapo ndo mwanafunzi anaenda kusoma. Mwanafunzi ama Mtanzania ambaye anataka kusoma nje nchi ananufaika sana kupitia Worldwide Interconnection kwa sababu cha kwanza tuna taarifa sahihi, cha pili mwanafunzi haingii gharama zote nje ya zile gharama za elimu. Kwa hiyo bado ni manufaa makubwa kwa mtu ambaye yupo serious anataka kusoma nje ya nchi.
Yeah. Bwana, wakati idadi ya vijana wanaosoma na wanaohitaji kupata elimu ikiongezeka, lakini pia wadau kama hawa wameendelea kufungua fursa zaidi za elimu, lakini pia nafasi mbalimbali zinazopatikana nje ya nchi kwa maana ya vyuo ambavyo viko nje ya Tanzania. Unamwambia nini Mtanzania? Kuna mwingine akisikia ni kusoma nje ya nchi anaona kama vile anaogopa gharama inaweza ikawa kubwa. Labda kwa upande wa gharama unaweza ukatupa highlights kwamba ni affordable kwa Mtanzania wa kawaida?
Sasa Worldwide Interconnection, kama nilivyokuambia mwanzoni, agency hii imejiandaa kikamilifu. Ukiingia kwenye any search engine kama vile Google ama ukiingia kwenye search engine yoyote, Chrome yoyote, ukiandika www.wegetways.com utapata taarifa zote pamoja na listi ya nchi tunazopeleka. Kwa sasa hivi tunapeleka nchi zaidi ya 30. Ndani ya hizo nchi tuna vyuo zaidi ya 500 ambao mwanafunzi anaweza kuwa admitted direct. Kwenye hivyo vyuo 500 kuna program zaidi ya 150,000. Unaona ni kwa kiasi gani mwanafunzi wa Kitanzania ananufaika, na hamna siku ambayo, cha kwanza pale mwanzoni nilisahau kukwambia, kikawaida mwanafunzi anakuwa na passion ya kusoma kitu fulani, lakini inatokea ndani ya hiyo passion anakosa labda chuo ndani ya nchi Tanzania unavyoifahamu. Sisi kama Worldwide Interconnection tuna program zaidi ya 150,000. Ndani ya 150,000 mwanafunzi anahakikisha amepata ile programu yake, na hata kama hajapata, tupo naye bega kwa bega kumtafutia hiyo programu Kwenye chuo chochote ili aweze kusoma anachokitaka. Hatumlazimishi mwanafunzi kusoma tunachokitaka sisi. Kama nilivyosema, huduma zetu ni bure, kwa hiyo tunamsikiliza mtu anataka nini, then tunampa anachokitaka. Kwenye hiyo website utapata vitu vyote hivyo, na licha hivyo tumetengeneza dedicated panel kwa ajili ya mwanafunzi, anaweza kufanya registration mwenyewe, akafanya application mwenyewe moja kwa moja kwenye chuo. Website yetu imekuwa connected moja kwa moja na wale international officer. Kwa hiyo hata kama upo nje ya Kilimanjaro hauna haja ya kutembelea sisi ofisini. Ukiingia tu kwenye ile website utafanya application mwenyewe na unakuwa admitted nje ya nchi.
Hongera sana. Kupitia Kilimanjaro Youth Forum, jukwaa hili ambalo limewakutanisha vijana, pia mkurugenzi amepata nafasi ya kueleza fursa mbalimbali za elimu ambazo zinapatikana nje ya nchi. Lakini ukiachilia mbali jukwaa hili ambalo limewakutanisha vijana lakini na wanafunzi, labda ni mnawapataje wanafunzi wengine kwa ajili ya kusoma nje ya nchi?
Sasa Worldwide Interconnection tuko public. Tunapatikana kupitia social media at WeGateways. Ukiandika tu WeGateways ni WIGATEWAYS, utaweza kutupata kwenye social media yote. Kama itoshi, unaweza ukatupigia simu kupitia namba 0765011446. Muda wote tunapokea, tutakupa maelezo ya kutosha na utapata unachokitaka.
Asante sana, nashukuru sana.
Karibu.
Hata mimi nitakutafuta kwa ajili ya kusoma masters yangu nje ya nchi.
Tutakupeleka definitely.
Asante, asante sana.